Kwamba masuala yote ya maendeleo, ndugu wananchi wenzangu, ni kwamba tunahitajika kwamba tuweke mashirikiano na madiwani wetu na wabunge wetu na wawakilishi wetu.
Licha ya jitihada za usafi wa mtaa kwa mtaa ambazo zinafanywa na mkuu wa wilaya Magharibi A, Susan Peter Kunambi, za kufanya mji kuwa safi, inaonekana bado ni changamoto kubwa inayoendelea katika baadhi ya mitaa kama inavyoonekana mtaa wa Welezo.
Waliposafisha wazidi kusafisha ili pale pana kama mtaro wa maji, waje mpaka huku chini ili pawe safi. Ikinyesha mvua iwe maji yanakwenda kwenye bomba kule, yapite yakatishe barabara, pasikae tena maji.
Wananchi wa mtaa wa Welezo wanaonekana na mwamko mdogo wa usafishaji wa mazingira, ikiwemo maji machafu ya karo yanayotiririka ambayo yanaweza kusababisha maradhi ya mlipuko. Hivyo ni vyema kuandaa mbinu mbadala ya kuweka karo hizo katika hali ya usafi.
Kiujumla tuliongea na mwenye nyumba akasema atalifanyia kazi. Katika huo utaratibu, maana alisema tutalishughulikia ambapo itakuwa kesho.
Shimo kutokana mimi ni mjane mwenye watoto watatu, nimefiwa na mume wangu. Kwa hiyo nikasema nitachimba shimo, lakini si kwa leo wala kesho, kwa sababu uwezo sina, lakini nitachimba shimo, lakini si kwa leo wala kesho.
Kama hii haipendezi, ila kulingana haya maeneo kwamba ni ya maji, wamewezekana kwamba hata kuchimba hizo karo, kwamba karo tunachimba au zimo like, au tunatupa maji nje, tunamwaga maji nje, lakini orija hii ardhi kwamba yenyewe ni ya maji maji, kwamba inawezekana mfereji tumo ndani uko wazi kidogo, basi maji yenyewe lazima yatoke yafanye mtuamo huku nje.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Welezo Mohamed Amur Hamis amesema suala la makaro na maji yanayotiririka yanafanywa kazi ipasavyo katika maeneo yao na kushirikiana na viongozi wa manispaa ambao wanapita nyumba kwa nyumba na kuwapatia elimu maalum ya usafi pamoja na kuwapatia fomu kwa wananchi atakayekaidi agizo hilo.
Swala linalohusiana na manispaa na karo ambazo maji yanatiririka ni mara nyingi tunaripotia katika halmashauri manispaa, na kila baada ya muda viongozi wa manispaa ambao wanahusika na swala hili wanakuja katika shehia, na mwananchi yote ambaye amepewa onyo na akarejea swala la michirizi ya maji ya bomba yake kuwa machafu, basi anapigwa faini na anapigwa faini na baadaye anarekebisha. Kama ameshapewa onyo anapigwa faini, kama hajapewa onyo anapewa onyo kwanza kwamba arekebishe hali ile kwamba isitokezee tena.
Akiwa katika mikutano yake ya kupitia kila shehia kusikiliza kero za wananchi ili kutatua changamoto zinazowakabili, mkuu wa wilaya Magharibi A anasema
Wananchi, mkurugenzi msaidizi amesemea sana kuhusiana na taka. Moja kati ya maagizo tulionayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais ni kuona miji yetu inakuwa safi, na wajibu wa kusafisha miji ni wajibu wetu sote, kwa sababu sisi ndio tunaozalisha taka kule majumbani. Sasa haipendezi, si vyema tukawa na tabia ya kutupa taka ovyo. Nyinyi wananchi muweze kueleza changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo, lakini si changamoto, inawezekana sana kuna mawazo mema ya kujenga katika shehia zetu. Hayo yote tunayapokea.
ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.